Bado tupo ndani ya viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa katika siku hii ya leo ya warsha ya waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na pembeni yangu nipo na baba hapa UWAKA. UWAKA,
Ignas Kimario.
jina lako na parokia unayotoka?
Mimi naitwa Ignas Kimario, natoka parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa.
Parokia Aha, Goba Matosa. Mfika mpaka hapa uwanja wa Taifa. Ni warsha ngapi mzee kuhudhuria katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa?
Ni washa ya pili.
Ya kwanza na ya pili ipi tofauti ambayo wewe unasema kwamba isee kweli yani 5,000 yangu sitaki change tena, yani ibaki tu? Tofauti yake ipo wapi?
Washa zote, ya kwanza niliyohudhuria ilikuwa ni nzuri na ilikuwa na mambo mazuri na mada nzuri.
Sawa. Sawa. Ndio.
Na hii washa ya pili vile vile imeandaliwa vizuri na mada zake ni nzuri kama tunavyozisikia zinaendelea, na tunapata mambo mengi ya kutulisha kiroho ambayo yanatupa mwanga wa baadaye wa kiroho.
Sawa. Sawa. Katika moja ya maandalizi ya warsha hii palijitokeza swala la UWAKA Chipukizi, na kipindi inajitokeza swala la UWAKA Chipukizi ikajitokeza pia swala la jinsi ya hao UWAKA hawa kushiriki, na nyie kama UWAKA mkasema kwamba sasa kwa sababu ni vijana wetu tuwalipie gharama hizo za kiingilio. Unaelezea kitu gani katika swala hili la UWAKA Chipukizi na WAWATA Chipukizi, nyie kama wazazi kwa kuwagharamikia gharama hizo katika uwanja huu wa Taifa na kushiriki tukio kama hili?
Kweli kabisa swala hili limejitokeza, japo lilijitokeza mwishoni kabisa, lakini tuliona ni jambo lenye manufaa kwa vijana wetu ambao ni UWAKA Chipukizi na WAWATA Chipukizi ambao ni ndio kanisa la kesho.
Sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Sisi sasa tunaenda ukingoni, lazima tuweze kuwaonyesha mambo haya kiroho.
Sawa.
Na ni kweli kabisa jimbo au halmashauri ya walei walisema watawaingiza bure, lakini na sisi tulikuwa tumeshajipanga kwenye parokia yetu na kuhakikisha tumewaandalia usafiri wa kuja hapa uwanja wa Taifa, na vijana wengi wamejitokeza na tumekuja nao, na parokia imekuja na zaidi ya magari 5.
Sawa. Sawa. Sasa kuna kijana ambaye 5,000 imemshinda, ilipokuja pia swala la bure pia akalala tena nyumbani. Unamweleza nini wewe kama mzazi au wewe kama baba katika kulea miito hii ambayo tunategemea kesho na kesho kutwa tuje kupata masista, tuje kupata viongozi wazuri katika halmashauri za walei, tuje kupata mababa katika kutufundisha mafundisho ya kiimani. Unamweleza nini kijana ambaye leo hii yupo tu nyumbani ambaye ameshindwa kuhudhuria warsha kama hili?
Kwa kweli wale vijana waliokosa wamekosa mengi, na tunawapa kwamba endapo itatokea tena fursa nyingine ya kukutana hapa, basi iwe chachu kwao, kwa sababu vijana ni wengi kuliko sisi.
Sawa. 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 Sawa.
Basi waujaze uwanja ili waweze kupata neno na waweze kushiba, na baadaye tuweze kuwakabidhi kijiti katika kuliendesha kanisa na kulihudumia kanisa kwa ujumla.
Mzee ametuambia kwamba vijana ni wengi kuliko wao wazee. Hizi takwimu tutakwenda kuzitafuta alafu tujue kama ni kweli. Na kama ni kweli basi kijana una kazi kubwa sana ya kudhihirisha ukubwa huu na wingi huu katika kanisa. Kwa hiyo tuzidi kuangalia na kujifunza katika yale ambayo wanayafanya baba zetu na mama zetu katika masuala mazima ya kiimani, hasa imani hii ya Katoliki. Nizidi kukuhimiza uzidi kufuatilia Jugo Media popote pale ulipo, Injili kiganjani mwako. Asante sana.